Kuya tuonesha mabongo yetu, paske hauna raison kusema useme tunadanganya.
Ile kameresha kwamba ilikuwa pa.
Hauna raison kusema useme tuko manabii wa uongo. Mena wewe kama uko Mkristo original unatuacha sie wa uongo tuseme wewe tuko uko kimya. Ce n'est pas ça. Sasa tulikuwa mu misomo ya makominote masinagogi za shetani. Njoo alikuwa anatuambia hivi. Sasa tulikuwa mu masinagogi za shetani makominote walikuwa anatuambia aseme maneno ya Mungu, mtu abishanake. Maneno ya Mungu ukibishana utakufuru. Ile ni mabongo. Pia nikamatia kwanza verse ya kwanza. Ile ni mabongo. Nikamatia Actes des Apôtres 17:17. Parce que wewe wenye uko kule unasema ninadanganya. Walishakudanganya aseme maneno ya Mungu watu wababishanake. Sasa tusikie hapa. Eske watu hawakukuwa na bishana kwa maneno ya Mungu? Kuanzia ku Yesu hata na mitume wote walikuwa na bishana kwa maneno ya Mungu. Matendo ya Mitume 17:17 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui. Ndio inasomeka nini?
Nishatosha.
Oui, soma tu, soma inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Ndio.
Basi katika sinagogi alibishana na Wayuda
Katika sinagogi kamata mikro watu wakusikie. Katika sinagogi Paulo alikuwa na bishani na Wayuda, ndio,
nao wenye kuogopa Mungu,
nao wenye kuogopa Mungu alikuwa iko na bishana nao Paulo.
na kila siku katika soko pamoja nao
Aseme na Paulo alikuwa na bishana na watu katika masoko pamoja na Wayahudi
waliokutana naye
waliokutana naye katika njia. Paulo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anabishana.
nabishana.
Yaani wewe mwenyewe uko kule tu, wewe usiseme nyie mko manabii wa uongo. Wewe kia tuonesha mabongo yetu. Yaani kama haukia tuonesha mabongo yetu, wewe njoo wa bongo. Amen, amen.
Amen.
Uko na nani singa hapa hii unafaa veli, unaona?
Amen, amen. Njoo sasa tunaita kila mtu yeyote kuvyote venye ulikuta tunasema, unasema tunadanganya, tunataka rudilia tena mwavyo vyote puruke musikie, paske inaomba tunasema kweli yote, si hatupendi tuhukumi wake. Yesu atuhukumu aseme nyie mulikatalaka ambia watu wetu kweli. Amen, amen. Nikamatie tena Actes des Apôtres chapitre 15 verset 2. Actes des Apôtres chapitre 15 verset 2. Inasomeka nini? Anzia ku verset 1. Parce que wanakuwa wanatuambia maneno ya Mungu ebi ya Mungu omundu shaliga kama wakubyo koko koko utakufuru. Ile ni mabo. Ukaona lupadri lunafanya vituruturu, mwambie vile venye uko unafanya vinaandikiwa wapi? Sasa unaona unataka mwambie ati lakini pastor hivi venye uko unafanya hivi venye uko anasema we nitakulaani. No! Wala anakuambia we uko na mapepo. Usiogope padiri, usiogope pastor. Pastor akikwambia uko na mapepo na wewe mwambie na wewe uko na mapepo.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Nimeshangaa sana nimefika kwa hii ropwe. Ninasikia mtoto mmoja hivi nikamuuliza niseme Mungu wenu ni nani? Mtoto anasema nini? Mungu wetu wa huku mkuna ni padiri. Imagine watu wameokipe place ya Mungu. Njoo msikuwe naogopa watu, ce sont les hommes. Wakati unataka sema kweli wanasema utakufuru, koko koko utakufuru. No! Nisomee ile verse inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Wakashuka,
Ndio.
samahani. Wakashuka watu waliotoka Yudea,
Sauti iko napita tu Matie.
Ndio, sema.
wakashuka watu waliotoka Yudea wakafundisha wale ndugu ya kwamba
Ndio. Walikuwa wanafundisha madugu basi nini?
ila mutatahiriwa
Aseme kama mtu atawiliwe,
kama desturi ya Musa hamwezi kuokolewa.
ase kama hamfuate desturi ya Musa hamwezi kuokolewa. Aseme wale ni watu walikuwa nao na wanahubiriaka vile. Aseme kama hauheshimie Sabato ama sheria ya Musa hautaokolewa. Ndiyo, kukakuwa nini?
Ndiyo. Basi nyuma ya Paulo na Barnaba
Basi kukakuwa Paulo na nani? Na Barnaba. Ndiyo. Paulo na Barnaba, ndiyo.
Kushindana na kubishana nao sana.
Aseme wale wenye walikuwa na ubiri waseme mtu ataokolewa juu alifuata sheria ya Musa. Aseme Paulo na Barnaba wakaenda bishana nao.
Ndiyo.
Yaani kubishana haiko dhambi, msikuwe nadanganyiwa wa master. Eh? Wewe sema useme haujue. Hivyo unaniona hapa niko na ubiri kurope ya mkuna useme nabii wa uongo. Wewe pia onesha unabii wa uongo wangu hapa. Usikuwe sasa mwingine mwenye alisema aseme sie tutaanja leta estrima. Sasa tutaleta estrima hivyo tunawaambia kweli. Eske mpaka estrima ndio utaonesha kweli? Ce sont des païens. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yule aliyekubatiza ni wa shetani. Yule aliyekubatiza hakika ni mtumishi wa shetani. Kila mtu wa kubatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninakwambia wewe uko unanifuata, wewe papa, nyie ba papa wangu situlilwa me ekwenene yeyo baba bwire kwenene. Papa akandika ngadi munoto we me ekwenene yeyo ulibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenye alikubatiza ni mtumishi wa shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyie wote kama muko na ile ubatizo, ba frère, ona, hamuko obligé muitike venye ninasema, paske haiko watu wote ndio wataokolewaka. No, wakati wa Noa wenye waliokolewa walikuwa watu wawili, witi seulement.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu hakukuia kila mtu, lakini tunabambia kila mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizwa hakika ni chombo cha shetani, na wewe ungali katika dhambi. Hata unaenda kukanisa asubuhi bure, hata unatoa sadaka bure, hata unasaidia wajane bure, hata unasaidia wayatima bure, hata unafanya nini bure, hata ufanyeke dhambi bure, uko wa shetani. Ile ni kweli na ni amina. Biblia iko hapa wazi kuya tuonesha mtu mwenye alibatizaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kuya tuonesha mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Biblia njoo hii. Wewe nyuko nasema niko mnabii wa uongo. Lero Biblia yenu. Ha, si tulelwa na mikro yenu. Mikro yenu asa. Amen, amen, amen.
Amen.
Biblia iko wazi. Watu wote walioamini Yesu walibatizwa kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndio maana nyie wote ba mama, nyie ba baba, nyie ba kaka, tunawaambia kweli bila kuwaficha. Mwenye alikubatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza nasema ni chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani.
Ndiyo.
Ni chombo cha shetani.
Ndiyo.
Kila kanisa yote ya hapa Mukuna ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani. Kila mwanamke wote wenye biko mwaimu kuna wenye wanakuwaka na hubiri, wenye wanakuwaka na fundisha, wale wanamke ni bambaraga. Kila kanisa yoyote yenye iko hapa Mukuna ya kusimamiwa na mwanamke tunasema ni ya nani? Ya shetani.
Shetani. Ndiyo.
Sile ni kweli?
Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ya kuruhusu mwanamke afundishe hakika ni ya nani? Ni ya shetani. Kila kanisa ya kusema kwamba kama mtu ashike sheria fulani hatafika mbinguni, ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndiyo.
Kufika mbinguni haiko juu ya tabia nzuri. Kufika mbinguni haiko juu mtu aliacha kitu fulani. Kufika mbinguni haiko juu mtu alikuwa na comportement ya mzuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kufika mbinguni ni kwa bure. Wakati umeamini Yesu, umebatizwa kwa jina la Yesu, mbinguni na kuandika, na siku unakufa unakufika katika paradiso.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkristo hawezi poteza wokovu. Kila kanisa ya kusema kwamba mtu akifanya dhambi, kama anafanya dhambi ya roho hatafika mbinguni, ile kanisa ni ya nani? Ni ya shetani. Lakini tunawaambia kweli, un chrétien ne peut pas perdre le salut quel que soit son comportement. Hata ulijiandika ulikuwa mcomportement ya namna gani, ninakwambia unakufa unafika mbinguni wewe Mkristo. Kila kanisa ya kufundisha kwamba pombe ni dhambi ni ya shetani.
Ndiyo.
Kila kanisa ya kufundisha seme pombe ni dhambi ni ya shetani. Maana Biblia hapa iko wazi. Mtu asiseme ninadanganya na bakia kule. Kuya tuulize Biblia. Hapa ni question réponse.
Ndiyo.
Paske si hapa kuanzia ku Yesu, kuanzia na mamitume wote walikunyaka kupombe. Basiko na badanganya. Ili virefera vya kuvala makole vinakunyaka pombe. Inafika mkanisa nasema mtu asikunye pombe. Pombe hiyo hakika ni dhambi kubwa.
Sasa wakati utamkuta iko nakuja anasema usitazame imani yangu kama matendo, usitazame matendo yangu kama tutazama imani ya Eklesia. Amen, amen. Kila kanisa yoyote
Ndio.
Uko na nyuma.
ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya shetani.
Ndio.
Kila kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya ibilisi, ni ya diable.
Ndio.
Wewe mwenye ulibatizwa ungali mtoto mdogo, mwenye alikubatiza alikudanganya bure.
Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye inachimbulaka vishimo mu misomo porque babatize ya watu muvile vishimo, ile kanisa ni ya shetani. Paske Biblia iko wapi hapa? Hakuna siku tulisikia mkanisa ya Yerusalemu wakachimbula chishimu mule. Hakuna siku tulisikia mkanisa ya Korinto wakachimbula chishimu mule porque bakuwa nabatiza watu. Kila kanisa ya kubalipisha bije, ya kulipisha sande ya mwaka ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa ya kulipisha bije, ya kulipisha sande ya mwaka ni ya nani? Ni ya shetani.
Shetani.
Angalia kaka, wakaka liko kule wadada, wakati mnataka lunga, siku mtafanya harusi kule muvisomo vyenu, watasema wataanza kuomba kwanza karti yako ya BJ. Aseme eske kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, eske iko nalipa. Imagine makanisa za vile, ce sont les églises de Satan. Ni makanisa za nani?
Za shetani.
Za shetani.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Aseme kama pia siku ya kubatiziwa anje ya remplir fiche yake ya ubatizo. Wengine wanaenda batiza siku ya kubatiza, mama wa ubatizo wanamuuzia nguo, wala mwenye atakubatiza unamuuzia mayai. Kila kanisa ya kulipisha ubatizo ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa ya kulipisha piche, kila kanisa ya kulipisha sande ya mwaka ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya nani?
Shetani.
Ni ya nani?
Shetani.
Kama ni yako ni ya shetani. Mwenye iko na ulizo kuya uliza, tunakukaribisha. Maana kanisa hizi kuwa napitiza mataksi kila dimashi. Paske nilikuwa mchikanisa moya hivi, chisinagogi cha shetani. Pastor wa mule anakuwa na mafishe kila dimashi, anasema kila dimashi kila mtu akuwe na kia remplir fiche yake, akuwe na kia lipa moya ya kumi, akuwe na kia lipa moya ya kumi. Kila pastor wa kukula moya ya kumi ni chombo cha shetani. Njoo ile kweli, sijui ile kweli.
Ndio. Ndio.
Kama unapatiaka pastor wako moya ya kumi hauwezi barikiwa hata kidogo.
Ndio.
Inarudilia, kama unapatia pastori wako moja ya kumi hauwezi barikiwa hata kidogo. Moja ya kumi selo Biblia ni ya wajane na wayatima. Moja ya kumi ni ya watu gani? Ni ya wajane na wayatima.
Yatima.
Si ndio ile kweli?
Ndio.
Mimi angalia wayatima biko na pita pita huku, wengine biko naenda omba malimeti kule mu maduka, mtusaidie, mtusaidie. Virevera biko na nenepa, vipadri vinauza maferme, virevera vinauza magari, hayo biko na nenepa, lakini hawajua wale ambao wanastahili kukula moya ya kumi. Hivi moya ya kumi yako hata kama hautanifuata na kwambia kweli, anja ipatia mjane na nani?
Na yatima.
Na muyatima.
Ndio.
Wale ndio wanastahili. Maana Yesu alisema yeye ndio baba wa wajane na baba wa nani? Wa yatima, na mume wa nani?
Yatima.
Wa wajane. Sasa unawaza Yesu iko na duka. Yesu hana duka. Yesu iko ana maneno yake, anasema mumuletee katika tamble yake ile mama ya kumi zenu. Yeye sasa anajipatia banani? Anajipatia wajane na watu gani? Na wayatima.
Yatima. Ndio.
Haleluya, haleluya. Kila kanisa yoyote yenye iko na watumishi wenye habalungake ni ya shetani.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye iko na watumishi wenye babake na mabibi ni ya shetani. Ni kanisa ya wambaraga. Amen, amen. Ndio maana utaenda ona kanisa inakuwa pale.
Amen.
Mwingine alikuwa anasema sema mimi niko nachamba visomo vya watu. Nikasema ndio. Na wewe ukapenda unasimama unanichamba eh. Kwa problem iko wapi kweli? Mwingine aliniambia niko aseme niko imbwa.
Ndio.
Niseme ah, niko imbwa kweli. Ah ah, manake imbwa kama unaisema useme niko imbwa. Manake tunafika kwa wakati useme maimbwa nazo zinaanza hubiri, manake mshapitizia. Ndio ile. Mwingine ananiambia sasa, oh, toka pale wewe imbwa.
Ndio.
Ase niko imbwa. Na mimi nikasema ah, maana mimi niko maana imbwa ndiko na hubiri. Imbwa nini nafuata sema kweli yote. Mwenye itakuwa na ulizo atafika hapa anakuya uliza. Kila mtu yeyote mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakwambia hakika wenye alikubatizaka alikudanganyaka nini?
Ndio.
Bure.
Ndio.
Sile ni kweli, ile si ni kweli.
Ndio. Ndio.
Sasa utokea unapinga nini? Kama uko na ulizo wewe kuya uliza, kia tuoneshe Biblia. Biblia inasema hakuna mtu ambaye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Biblia iko wazi. Kila kanisa yoyote na kila mwenye iko hapa, mwenye anasemaka aseme Mungu ni utatu, aseme Mungu iko na Mungu iko na roho tatu, aseme kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa ya vile ni ya shetani.
Tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaikanyakia.
Ndio.
Mungu ni mmoja. Il y a un seul Dieu. Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus Christ. Yesu ndio Mungu wa kweli, na yeye ndio Mungu mkubwa, yeye ndio Mungu mmoja, hapana Mungu wa utatu. Ule Mungu wa utatu c'est un chien. Ule Mungu wa utatu c'est un païen.
Ndio.
Ule Mungu wa utatu c'est un démon.
Ndio.
Ule Mungu wa utatu c'est un canard. Tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Aseme kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Eske Yesu alipigaka na hivi hata? Ile ndio mabongo yetu tunapigana nayo bakaka.
Ndio.
Hata kama mnatuchukia, menjo kweli. Amen, amen.
Amen.
Hata mnatuchukia ni nini? Njo kweli.
Ndio kweli.
Kila kanisa yoyote yenye iko mabapape, yenye iko mabakardinal, yenye iko mabaarchevêque, yenye iko mabaarchevicaire ni ya shetani.
Ndio.
Ninarudilia, kila kanisa yote yenye iko mabapape, yenye iko mabakardinal, yenye iko mabaevêque, yenye iko ba archevêque, samahani, ba archevêque, ba archevêque, ba archivicaire, ba monseigneur. Ça c'est une église de Satan. Église ya nani? Ya shetani.
Ndio.
Sile ni kweli.
Ndio.
Hata utasema hata utatuchukia mesi, tuko nakwambia kweli. Tuko nakwambia mu mapendo ya nani? Mu mapendo ya Kristo. Hatupendi ufanye nini? Upotee. Munipatie verse Biblia njoo hii hapa. Wapi njoo kwenye Yesu aliachaka pape? Nikamatie 1 Corinthiens chapitre 11 verset 10. Chapitre 12 verset 28. 1 Corinthiens. Est-ce que Yesu aliachaka pape? Eh?
Hapana.
Est-ce que Yesu aliachaka monseigneur? Est-ce que Yesu aliachaka archivicaire? Est-ce que Yesu aliachaka nani archevêque? Kila kanisa iko mu archevêque ni ya shetani.
Ndio.
Umekanyakia kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Kila mtu asikie mwenye iko mkanisa iko mu archevêque huko mkanisa ya nani? Ya shetani. Archevêque. Yesu eske aliachaka archevêque? Eske Yesu aliachaka pape? Soma 1 Corinthiens chapitre 12 anzia ku verset 28 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Oui. Aseme musikie matitre zenye Yesu aliacha katika kanisa. Ameacha nini? Wa kwanza ameacha wa kwanza nini?
wa kwanza mitume, Mitume, Mitume.
Wa kwanza ni nini? Sikumbe pale wanasema wa kwanza katika kanisa mwenye Yesu ameacha wa kwanza ni pape.
Ndio,
Kumbe Yesu anasema wa kwanza ni nani?
ni pape.
Ni pape. Ndio maana jana niliwaambia niseme ba master, sie tunapenda mjue kweli, tunapenda hata kama utatuchukia mimi kitabakia mroho yako tu.
Ndio, ndio, ndio,
Ile ni kweli na niamini naye. Si ndio ile kweli? Hata ukuwe mushakulu nomo waberebya mushakulu kute uri mukekulu ukaa naye byo tukawa kubwira ngakuwire kwenene, siku inakuya unapotea unaenda katika hukumu. Si ile ndio kweli?
ndio, ndio,
Ndio maana tuliwaambia kwamba kama unakuta sie tunasema bongo, kia onesha mabongo yetu wewe. Tuisha kia na vitabu vyote hapa. Hivyo tutatoka hapa, hey, nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo. Kila mtu mwenye alibatizwa ngali mtoto mdogo mwenye alikubatizaka alikutia katika ulozi.
ndio,
Biblia pale inasema ameweka kwanza watu gani?
wa mitume,
Ameweka katika kanisa kwanza wa mitume.
ndio,
Kumbe pale anasema ameweka kwanza Papa wa Roma, wa pili ametia kardinale, wa tatu kumbe ametia monseigneur, sio ile?
ndio, tume,
Lakini wa kwanza ni mitume. Nani katikati ya mitume wa Yesu alikuwaka pape? Hakuna. Nani katikati ya mitume ya Yesu alikuwaka monseigneur?
hakuna,
Hakuna. Nani katikati ya mitume ya Yesu alikuwaka archbishop? Hakuna.
hakuna kabisa.
Ile yote ni matitre satanique.
Ndio,
Kila reverend wa kuvala kole mshingo yake ni mlozi.
ndio, ndio,
Munipatie verse. Hapana kusema tu wewe kama unajua gisi kole iko mu Bible, Bible njoo hii. Kia nipatie verse. Na kama unakatala tena unaenda, manake uko lashe, manake uko kipofu wewe. Vipofu vinaongozana, vipofu vinaongozana, aseme alekula mavi na wote amen. Vipofu vinaongozana tu hivi.
ndio,
Kila pasteur wa kuvala kole mshingo yake c'est sorcier.
ndio, ndio,
Mwingine alikuwa ananiambia bwana wewe sio ni mnavala kravati ya rouge. Nikasema tutaje ni kravati ni nguo. Tando niko na za noir, nikipenda nina iacha hata hapa, nikipenda na hubiri hata na sivala haiko problem kumi.
ndio,
Mais est-ce que padri wako Eske padri wako unaweza mwambia useme padri ale tosha ile chapeau wala tosha kale kakole mshingo hapo. Eske atakuitikia?
Hapana.
Mimi hapa sasa inatosha tu, haiko problème, sijui.
Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye ikomo vaprefera bakuvala makole ni ya shetani.
Ndio.
Bo, kama ni ya Mungu pia nionyesha kama ni ya Mungu namna gani. Kila kanisa yoyote yenye ikomo ba enfant de Marie, enfant de cœur, ile kanisa ni ya shetani. Ndio maana jana niliwaambia kwamba kanisa yoyote ya kusema kwamba Yesu iko na aseme mama wa kuko mama wa Mungu, ile kanisa ya kusema vile ni ya shetani. Mniambie, mkie nipatie jina ya mama wa Mungu kwanza.
Ndio.
The Bible njoo hii hapa. Na kama sikia, na kama haukuye nionyesha ile ule mama wa Mungu, kumbe wewe uko mpagani unafuata ni aujue. Ndio maana niliwaambia jana na leo ninarudilia, kila mtu yeyote mwenye anaombaka watu wenye walishakufa na kwambia uko chombo cha shetani. Na jana niliwaambia niseme, msidanganyiwe, sie hatuhubiri yake saba padri wenu wala saba pastere wenu. Na ndio maana na sie tunawaambia magharibi ya leo, Maria wa Katolika, Maria wa Katolika, Maria wa Katolika, Maria wa Katolika, Maria wa Katolika ni pepo mkubwa ya Kiroma. Ndio maana tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Aseme mama, mama njoo ule mama alikuwa anafika kule Itave, alikuwa anaenda kila siku mama ashafika Itave. Leo kwenda shule, kumbe alikuwa na ni mlozi wa wicha. Bande de païens. Marie de l'église catholique, ce n'est pas la mère de Jésus de la Bible. Wasikuwe na wadanganya.
Ndio. Ndio.
Ni pepo mkubwa. Mwingine alikuwa ananiambia akasema, ero ushanja sema wewe vile utakufa, ero utakufa. Si mimi niko nasema. Mbona sikufe?
Ndio.
Iko pepo mkubwa na hana pouvoir mbele yangu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maria wa Katolika haiko njo mama wa Yesu wa Biblia.
Ndio.
Amen, amen. Ndio maana leo ningepata wakati ninataka lunguzia hapa mafoto za ule Yesu wenu na ule Maria wenu, hata zilunguzia hapa paske mwingine alikia niambia sema ukalunguza zile utakuwa mshire, niseme mutoke kule, msikuwe nadanganyiwa.
Amen.
Kila mwenye iko na foto ya Yesu mnyumba yake, wewe na mlozi hakuna tofauti. Paske hakuna mwenye alipichaka Yesu foto. Hakuna mwenye alipichaka Yesu foto anafanya vidole hivi. Hakuna.
Ndio.
Kuangalia Yesu hapa. Njoo huyu Yesu hapa anavala veste, njoo hapa iko buche, njoo pale anabeba tumbako, iko navuta tumbako, njoo pale iko nafanya ma relation sexuelle, njoo ule iko pale ile ifoto yenye wanakuwa natuonesha. Eske ule njoo Yesu? Celui-là n'est pas Jésus.
Ndio.
Yesu haiko foto.
Ndio.
Wasikudanganye. Wanamuitaka Robert nani? Robert Paul. Alifika Goma. Alifika Goma sasa. Mwache kudanganyiwa. Sasa tunakuwa nawaambia kweli, mara mtu anafuata kasirika, unaenda kasirika, unaenda kasirika. Ubwa ye, msikuwa nadanganyiwa. Mungu haiko foto. Ndio maana wengine walikuwa niletea zile mafoto, niko naenda zile, niko na katakata hazo, ninazichoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Paske hakuna mwenye alipitaka Yesu foto. Amen, amen. Mtu asikudanganye. Aseme foto ya mwingine anapita huku mvile kwa anasema muangalie leo Yesu njoo huyu wa kugoya goya. Iko na goya goya Yesu njoo huyu. Ambu hii foto ni ngapi? $5.
Njoo wapi? Yesu njoo wapi? Wasu.
Mutoke mumujinga wakaka. Hakuna mwenyewe. Mungu anasema mtaifa yake aseme taifa yake inapotea kwa kukosa kufanya nini? Kwa kukosa kujua. Ndio maana zile mafoto zetu kama uko nazo, wenda na katakata hazo, enda nazo kuwese. Ule haiko njoo Yesu. Kweli kweli tunawaambia Yesu ule wa marimite mwenye banabalisha hivi kanguo, ule haiko Yesu. Ule ni Yesu wanamtengenezea hapa Mlima Tadi. Na unamtia pale mnaomba unalia hata mwenye walitengeneza hapa Mlima Tadi. Mtoke mumshinga. Lakini si hapa. Kama unakuta niko mjinga sawa, pia nionyesha basi kama niko mjinga hivi. Amen, amen. Uko na foto munyumba yako ya Yesu, nakwambia kamata ye, enda katakata kwa jina la nani?
La Ndio.
La Yesu. Hakuna mwenye alipitaka Yesu foto.
Ndio.
Sijui.
Ndio.
Mwenye anakuta tunadanganya pia uliza basi. Paske wewe unasema tunadanganya, pia tuambie kweli yako.
Ndio.
Pia tuoneshe kama Yesu ni nani. Eske Yesu ni foto? Eske Yesu ni wa marimite?
Hapana, hapana.
Eske ni wa marmite? Jésus de marmite. Ule Yesu wenu wa marmite c'est bani, c'est chien. Si ni imbwa?
Ndiyo,
Ule Yesu ni imbwa. Ule Yesu wa marmite ni imbwa. C'est un chien.
ndiyo.
Tunamkanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Ndiyo,
Ule haiko juu wa Biblia.
ndiyo.
Ninakumbuka siku moja walikiaka na ule Yesu walishamtia kulumbao la msalaba lwa kabambi, aseme njoo lasha kuya, kila mtu iko nenda chini yake, anakuya analia, anasegemea kulule lumuti hivi, unalia mutoke mumushika. Amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Kila mtu yeyote wa kuomba watu wenye balishaka kufa, inakwambia utahukumiwa.
Ndiyo, amen.
Amen, amen. Sasa sikia niwaambie, kuna wengine wenye wanabariki mariage ya mwanaume na mwanaume. Ndio maana tunasema ile ni makanisa za nani?
Za shetani.
Za shetani.
Ndiyo,
Wakubariki mariage ya mwanaume na mwanaume ni kanisa za nani? Za shetani. Ndio maana niliwaambia hata niseme mwa hii dunia mko kanisa mbili. Ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ni ya shetani. Kanisa ya Mungu mwenye anasimamia ni Mungu yeye peke peke, Yesu Kristo. Maana Biblia inasema yeye ndio Mungu Bwana wa nini?
ndiyo,
Wa kanisa.
ndiyo,
Kanisa ya pili, mtu asikudanganye, kanisa ya pili mwenye anasimamia ni shetani. Na representant wa kwanza wa shetani hapa kudunia, representant wa kwanza, msikie jina yake bien, msikie jina yake bien, representant wa kwanza wa shetani hapa kudunia, jina lake Papa wa Roma.
ndiyo,
Papa wa Roma ndio le premier représentant de Satan sur terre.
ndiyo,
Yaani pale hakuna kusema sema tutaogopa tusiwaambie, ile ndio kweli. Wakati shetani anatoka kuzimu, ava anje fika hapa Mbutembo, anaanjiaka pale mumiti, akishatoka pale ati bwana, nimetoka kuzimu, papa representant wangu, wewe ndio representant wangu wa huku kwetu. Sasa tunakupatia Ebola, Ebola njoo hii uende ipatie sasa watu kule makanisa. Corona njoo hii uende ipatie watu kule makanisa. Ile ndio representant wa kwanza wa nani? Wa shetani kudunia.
ndiyo,
Kila kanisa yuko pape, archevêque, monseigneur, ni ya nani? Ni ya shetani.
ndiyo, ndiyo,
Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka pape mu Bible. Nani ndio aliachaka pape mu Bible? Tumesoma hapa verse anasema aseme Yesu alipopanda mbinguni aliacha wa kwanza ni mumitume.
ndiyo.
Kulikuwa Yesu akusema wa kwanza ni papa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimeona frere pale huko na semence ya Yesu. Sio ile ule iko na mbegu ya Yesu.
Ndiyo.
Frere, ninakusomea verse pour que ujue kama wewe uko nani. Nikamatie Jean. Nitatoka hapa leo ku 19h. Ninakusomea verse wanje nijue kama uko nani. Nikamatie Jean chapitre 8 verset 47.
Jean chapitre 8.
Jean chapitre 8 verset 47. Ninasomea ule kaka. Parce que sie watoto wa Mungu wanatembeaka na wanajuana.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hamuko obligé kufurahia venye ninasema.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Wa shetani anavichukia, wa Mungu anavipenda. C'est ça la vérité. Jean chapitre 8 verset 47 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: yeye aliye wa Mungu
Oui frère. Yeye aliye wa Mungu sawa ule frère
anasikia maneno ya Mungu,
anasikia maneno ya nani?
ya Mungu.
Anaisikia, anaifurahia, anaifurahia, anaifurahia. Verset 44 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ninyi ni wa baba yenu Shetani.
Oui frère. Aseme wale wenye baba wewe kuchukia vile tunasema wewe ni wa baba wetu nani?
Shetani
Baba wa ule baba wako ni nani?
ni Shetani.
Parce umechukia venye tunafanya nini? Venye tunasema.
Tunasema ndiyo,
Lakini wa kumfurahia yeye ni wa nani?
ni wa Mungu.
Parce que tuko nasema ni kweli. Na Yesu ndio nani? Ndio kweli.
Ndiyo,
Or kama Yesu ndio kweli, tukisema kweli, kama wewe uko mtoto wa kweli, utafurahia nini? Kweli.
ndiyo,
Lakini kama uko mtoto wa uongo, yaani mwana wa shetani, utanafanya nini? Utachukia.
utachukia. Ndiyo,
Kila kanisa nyiko kama watu wenye hakika, watumishi wenye wao wake, wenye waole wake. Hakika nasema ile kanisa ni ya nani? Ni ya shetani. Ile kanisa ni kama wa masere ni ya shetani.
ndiyo,
Angalia masere anaenda mkuva, wakati anaenda mkuva imaziba idogo idogo, lakini angalia Angalia miaka 3 maziba yake imeselelema za shoshete. Juu ya nini? Paske wanafanya mumbaraga wa kushinda na wamubaa au na mapadiri. Angalia padiri anazala naye mtoto, na ule mtoto wakati wanamzala wanasema wewe usisemake gisi mie ndio baba yako. Ule mtoto wanamkimbiza, wala ule padri wa mama Sere wanamkimbiza, paske wote ni watumishi wa nani? Wa shetani.
Ndiyo.
Pourtant Biblia inasema nini? Mtumishi wa Mungu awe na mke mmoja.
Moja.
Nyewe mnaanza Mungu aliweka mjinga kusema. Mama naye anasema ile sio kweli.
Ndiyo.
Mama, Mungu akubariki. Merci beaucoup. Parce que ile sio kweli.
Ndiyo.
Washetani watasema ni nini? Ni bongo.
Ni bongo.
Na tena msikie. Washetani watasema ile ni bongo. Na tena wale washetani sasa tutawaita mkie tuonesha basi kweli, hawatakuya.
Ndiyo.
Masere anaenda mkuvaa na imaziba idogo idogo, lakini angalia maziba yake imeselelema za papai juu ya mumbaraga mkuvaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Timothée chapitre 3 verset 2 inasema mwana mtumishi awe na mke mmoja.
Moja.
Kila kanisa yoyote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani. Kanisa yoyote yenye mwanamke anahubiri ni ya shetani.
Ndiyo.
Kanisa yoyote yenye mwanamke hakika anahubiri, anafundisha, anapita pita huku na vibafle, ile kanisa ni ya mambaraga.
Ndiyo.
Si ile ni kweli?
Ndiyo.
Ukiona mwanamke yuko anapita huku na bafle, anaenda hubiri, anaenda fundisha, wewe ujue kisu ule mwanamke hakuenda hubiri, iko naenda kutafuta wa Bwana. Parce que Biblia inasema 1 Corinthiens chapitre 14 verset 34. Msikie kweli, mutoke mumushinga. Nilisema kanisa yote yenye iko hapa mumukuna yenye inasimamiwa na mwanamke ni ile kanisa ni ya shetani, na ile kanisa ni kaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kanisa zote zenye ziko hapa Mukuna zenye mwanamke anahubiriaka, anafundisha, ile kanisa ninasema ni za nani?
Ni za shetani.
Ni za shetani.
Ndiyo.
Soma verse inasomeka nini?
Inasomeka hivi: wanawake wanyamaze katika makanisa.
Oui frère, aseme wanawake wanyamaze katika nini?
Makanisa.
Katika kanisa ya Yesu, katika kanisa ya Wakristo mwanamke afanye nini?
Ndiyo. Anyamaze.
Anyamaze. Ndio unaonaka imama pazia imepasuka, pazia imepasuka.
Ndiyo.
Wale wanamke ni wamparaga, ce sont des prostituées.
Ndiyo.
Ndio hata ninaonaka hata na mkutime yetu, kutime yetu siye baira omukali shaliko shale singa mwanamke akolake kubua afanyake kubuhere, mwanamke afanyake kubuhere. Miangalia makanisa, nimesema kanisa yote mtaona mo mwasere yenye mtaona mo padri wenye bakwake na babibi, ile hakika ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani.
Ndiyo.
Sile ni kweli, parce Biblia inasema akuwe na mwanamke mu.
Ndiyo. Moja.
Amena, amena.
Amen.
Hey, hilo ni kweli na ni amina. Sasa msikie, tuko naenda tuko nawaambia kweli yote, kila mtu yoyote na kila pasteur wa kufundisha hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ni pasteur wako uende mwambie gisi ni pasteur wa shetani. Wa kusema seme Adamu na Eva walikulaka pome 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 pome, hii pome ya 1000 francs, aseme ile ndio iliachaka wana balaani. Waambie ule pasteur wako iko mugiza, angali mugiza, haya jua kama ile tunda ilikuwa kanini. Na kama unapenda ujue kia tukufundishe, ile tunda haikukuwa pombe, Adamu na Eva walifanya tendo ya ndoa.
Ndiyo.
Amen, amen. Kila kanisa yoyote yenye mtaona pastor, nilisema mwenye anavala kole, si ndio pale?
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Wakuvala kole ule ni mtumishi wa nani?
Wa shetani.
Bo, sasa tunaenda na kumsalaba. Tuangalie wenyewe walileta msalaba kama ni watu gani.
Ndiyo.
Waromejo wametuletea msalaba. Eske Yesu tunaposoma maandiko, eske Yesu alitundikwa juu ya msalaba? Zile ni bongo.
Ni bongo.
Yesu alikufa juu, Biblia inasema alihukumiwa kulingana na sheria ya Wayahudi. Ndio maana wewe mwenye uko pale, mwenye uko unanifuata, uko na msalaba unaiselelembeza kukifua yako, wewe na mulozi hakuna tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Msalaba ni ya Warome. Angalia wale wanaitia mu maduka, Wengine wanaitia mtisomo, wengine wanatia wapi, aseme ndio msalaba ya Yesu. Eske Yesu alifanyaka na aseme piga alama ya msalaba? Unaona mtu kwa jina la Baba la nani? Eske Yesu alifanyaka na hivi? Ile ni mabongo tunakuikanyakia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Yesu. Ndiyo,
Kama unapenda ujue kile kuhusu msalaba, pia tukuoneshe. Njoo hapa kwenye msalaba ilianjiaka, njoo hapa. Njoo hapa na biko nafanyia ubulozi wao, wakafika pale wanatia Yesu hivi, wanamvalisha na kanguo. Ile yote ni mabongo. Tuko na kuikanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
ndiyo, ndiyo,
Zile ni kweli.
ndiyo,
Hata mnapinga njoo kweli. Watoto mwenye alikubatizaka ungali mtoto mdogo, sie tutakusomea verse kama unapenda, walishaka kutia mbulozi.
ndiyo,
Wengine anasema ni kweli, wengine anasema ni kweli, wengine anasema unaona. Huko watoto wa Yesu, watoto wa Mungu deja kweli. Merci, que Dieu vous bénisse. Njoo ile kweli. Mwenye anasema tuko msenzi tena anabakia mbele akieto akionyesha msenzi wetu. Andre sie naye ndio msenzi. Anasema sie tuko nasema bongo. Na tena ole akionyesha bongo anabakia mbali, anaingia msalo. Andre sie naye ndio msenzi.
Ni yeye.
Parce que sie tuko moto. Sie tuko moto. Kwenye kuko moto hakufiki wake. Si ile ni kweli?
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenyewe nakuta tumedanganya kuonesha mabongo yetu. Na kama ukionyesha mabongo yetu unatuogopa.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenye nakuta tumedanganya kuonesha mabongo yetu.
Ndiyo, ndiyo,
Si ile ni kweli? Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni chombo cha shetani.
ndiyo.
Ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, walikunawishaka bure, mulivalaka tu bure, ulikula mapilau bure.
Mapila unakula bure. Ndiyo,
Mesi kuna kufa mwenye alikukaribisha wa kwanza ni shetani.
ndiyo,
Tena na ulilipaka usiku walienda kubatizwa ukabeba na mayai, ukalipa na mama wa lubatizo. Ile yote ilikuwa maseremoni tu ya bure. Me Yesu akujue tiango dans le péché.
ndiyo,
Kama unapenda ujue kuya, si hatugombane na wewe. Ndio ile. Hapana kusema huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo.
ndiyo,
Ibwana sisi tunakwambia kuya tuonesha mabongo yetu.
ndiyo.
Na tena ukitukisha kuita haukui. Amen, amen.
Amen.
Kila padiri, kila pastor mwenye anapatiaka mtu jina ya ubatizo ni mtumishi wa shetani.
Ndiyo,
Ninarudilia, kila pastor, kila mtumishi mwenye anapatiaka mtu jina ya ubatizo hakika ni wa nani? Ni wa shetani. Imagine leo hapa watoto wamekatala majina zao, walunga wenye biko na lunga, walunga wenye biko na lunga. Angalia mtu anakatala jina ya sokulu yake, anasema mie sokulu yangu, kama sokulu yako alikuwa kana njoo na njoo nani? Na njoo Unakatala jina ya sokulu yako useme mie njoo Dasize, mie njoo Sende Marmite, oh, mie njoo Justine, mie njoo nani?
ndiyo,
Usikatale jina ya sokulu yako useme jina ya sokulu yako ni ya mapepo. Hapana, ile jina ya sokulu yako ndio jina yako.
ndiyo, ndiyo.
Eske kuko siku mshakuta bazungu wanawaita mopaluku? Eh? Eske kuko siku mshakuta mzungu wanamuita maseme Muhindo, Muhindo Mbakanyaki kute Muhindo kute Paluku kute Mumbere? Ushavikuta vile?
Hapana.
Mutoke mubujinga wa frere.
Ndiyo,
Ile jina yako kama sokulu wako alikuwa Soro, ile njo jina yako na wewe njo Soro. Wakama hata alikuwa mwizi, wakati uko muyesu unakuwa mtakatifu muyesu, na ile njo jina yako.
ndiyo, ndiyo.
Usikatale jina ya tati yako useme tajina tati yako ni ya mubaya, ifo nenda kamata jina ya Sainte Dasize, Sainte Marmite. Hapana. Eh? Inyo iwo sokulu.
Enda
Owo sokulu ngaba bulaya.
enda.
Nye basokulu nina bauliza. Oni aho. Na mwana mungu bamutinje niko nabii wa uongo. Ngoko oni aho. Unauta onani omuzukulu yono. Wabihola ibwa kwa mfano ili na wabia soro. Wabihola ibwa mundu ya Mungu kwa sema seme ni sharti tutakupa jina takatifu, jina ya sokulu yako ni jina ya mapepo. Nero ibwa mweri nabo iwe jo Sende Dasize. Nawe eyo waenda ukesha sema mu mutima wawe. Nero nomo mukaira mutia Ibwana nenyu tumwisubeko ekwenene yeyo. Amusende mami marmite sende dasize. Kila mtu yoyote mwenye anasema tunadanganya na akionyesha mabongo yetu ni lâche, ni lâche.
Ndiyo, ndiyo,
Zile ni kweli.
ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Pasiki unakuta mtu iko nadanganya, iko na wewe unaenda, iko unaenda juu ya nini? Unaenda juu na wewe huko wa bongo. Leo unaacha wa kweli aseme. Sie tuko wa kweli, tuko naacha tunafanya nini?
Ndiyo, tunasema ndiyo,
Tunasema. Acha niwaambie ba frère, mwa hii dunia hakuna mtu mwenye iko na uwezo ya kujiachisha zambi. Hata ulikuwa mumbaraga, hata ulikuwa mlevi, hata ulikuwa mlozi, hata ulikuwa mchawi, hakuna mtu mwenye iko na uwezo ya kujiachisha zambi.
ndiyo, ndiyo.
Zile ni kweli. Lakini leo kwa misomo masinagogi za shetani wanasema wanakukataza ale, acha, acha zambi, acha zambi, ale weye, acha mubaraga, acha kuiba, acha bulozi. Ah, taye. Eske mtu iko na uwezo wa kujiachisha zambi?
Hapana.
Ndio maana tunataka waambia nyie badada, kama unajikuta uko muhali ya zambi fulani, weye hauna uwezo ya kujiachisha zambi.
Ndiyo,
Hakuna mwanadamu kudunia mwenye iko na uwezo ya kujiachisha zambi.
ndiyo,
Nikamatie Mathayo chapitre 11 verset 28. Hakuna mwanadamu kudunia mwenye iko na uwezo ya kujiachisha nini? Zambi. Kitabu cha Mhubiri 7:20 inasomeka hivi, aseme wanadamu wote ni wenye zambi, wapape ni wenye zambi, wapadri ni wenye zambi, wapelere ni wenye zambi, wakatolika ni wenye zambi, banani ni wenye zambi, wale wote ni wenye zambi. Ndio sisi tunawaambia mwanadamu yoyote ni mwenye zambi, hakuna mwenye iko na uwezo ya kujiachisha zambi. Ndio maana sisi tunawaambia saa hii, wewe basi kwenda kudanganya kaka, unakuta mzigo ya umbaraga, umekuta mzigo ya masturbation, umekosa utatoka nake ndani yake namna gani?
ndiyo, ndiyo,
Ona wewe hawezi weza.
ndiyo.
Lakini Biblia inasema nini? Mathayo chapitre 11 verset 28 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kujeni kwangu
Yesu anasema nini? Yesu anasema njoni kwangu,
ninyi wote mnaosumbuka na wenye mzigo mzito,
aseme njoni kwangu. Yesu anasema nyie wote, mwanadamu yeyote ni mwenye dhambi. Ndio Yesu anasema njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito.
ndiyo,
Yesu anasema nini?
nami nitawapumzisha ninyi.
Vedile mwenye anapumzishaka mtu muzambi haiko wewe peke.
Ndiyo, ndiyo,
Njoo nyie wapastere ba hapa Mukuna na nyie vipadri vya shetani, msikuwe naambia watu acha zambi, acha zambi. Mtu hana uwezo ya kujiachisha nini zambi.
zambi, ndiyo.
Mwenyewe anatuachishaka zambi ni nani? Yesu.
Yesu Kristo
Na Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini?
nitawapumzisha,
Mwenye anapumzia watu kuzambi ni nani?
ni Yesu Kristo.
Sio ile kweli?
Ndiyo, ndiyo,
Njoo mtu asikusumbue. Njoo sie sasa tunafanyaka hivi, sie tunaitaka kila mtu. Wewe unakuwa na mzigo, unakuta ulevi kwa mfano, kuko mwenye anakunyaka pombe ana exagere, inakuwa mzigo kwa yeye. Kutoka mumbaraki ushakashindwa, kutoka muzambi fulani ushakashindwa. Sie tunakuya kuambia wewe hauna uwezo, paske sie wote tulikuwaka vile. Mwenye iko na uwezo ya kutosha mtu mtamaa ya zambi ni Yesu pekee.
ndiyo,
Yesu ndio anakamataka mizigo ya zambi, anaikamata na anakupumuzisha.
ndiyo, ndiyo.
Sijui ile ba frère. Ndio sasa tunataka kuambia bakaka, mtu asikudanganye aseme juu ya zambi yenye uko nafanya ndio itacheka ufike mbinguni. Ile ni bongo. Amen.
Amen.
Mtu asikudanganye aseme juu ya zambi yenye uko nafanya ndio itacheka ufike mbinguni. No.
Ndiyo,
No, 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 no. Tunakatala, tunakatala tena tunakatala selo Biblia. Kamata kitabu pale cha Mathayo Jean chapitre 10 verset 26. Unasikia? Wanakia tudanganya aseme kwa sababu umefanya dhambi hii hautafika mbinguni. Eske kufika mbinguni ni juu ya dhambi kweli? Musikie kweli, tunawapatia hapa verset. Kila Mkristo yoyote atafikaka mbinguni, hata uliafishe comportement ya namna gani, hata kaka, msikie weye Mkristo, Jean chapitre 10 verset 26. Weye Mkristo, Hata uliafishe udhaifu ya namuna gani, wewe Mkristo mwenye uliamini Yesu, wewe mwenye uko prédestiné au salut, wewe mwenye Mungu anajua, wewe mwenye umeamini Yesu, wewe mwenye umetubu, wewe mwenye umebatizwa kwa jina la Yesu, hata uliafishe udhaifu ya namuna gani, utafika mbinguni.
Ndiyo,
Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mzuri, sijui ile kweli.
ndiyo, ndiyo,
Mwenye anasema nimedanganya akionyesha mabongo yetu, na kama unapita uko lashi, sijui ile kweli.
ndiyo.
Ndio maana tunamwambia aba basome verse, aba basome verse, tunamwambia kweli. Mkristo yoyote atafikaka mbinguni, mtu asikuwe na kudanganya aseme jua kulipa moya ya kumi ero hautafika mbinguni. Sio hakulipa moya, juu dada unavala pantalo hautafika mbinguni. Juu dada unasukiwa hautafika mbinguni. No! No, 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 no. Kufika mbinguni condition ni moja tunataka patia hayo. Amen, amen.
Amen.
Haiko siri basi ya dhambi, hapo ulifanya dhambi fulani.
Ndiyo,
Wewe niwaambie kweli, njoo kweli. Mkristo hata sai anakunya pombe, analewa, anajikoyolea, hata alifanya dhambi gani, akekufia mwa ile pombe anaenda mbinguni.
ndiyo.
Mwenye anasema ni adanganya, kia sema maboko, yeye onyesha maboko yangu basi. Msikie pesa inasomeka nini? Msikie.
Inasomeka hivi: lakini hamwamini kwa sababu
Wi. Aseme ninyi hamuamini kwa sababu nini?
ninyi si wa kondoo zangu
Nyinyi hamuamini vile vile tunasema juu nyinyi hamuko kondoo za nani? Za Yesu.
za Yesu. Ndiyo, inasomeka hivi: kama nilivyowaambia ninyi, kondoo zangu wanasikia sauti yangu,
Ndiyo, sema nini? Wi. Ndiyo. Aseme kondoo za Yesu zinasikiaka sauti ya Yesu, na Yesu anatoka mbinguni anawajua, nao wanafanyaka nini?
nami ninawajua, nao wananifuata.
Nao wanafataka tu Yesu.
Ndiyo,
Jinsi niko nasema hapa, wenye wanafurahia wenye niko nasema hapo watafanya nini? Wanafataka tu Yesu, wanasema ile ni kweli, paske Yesu ni kweli, hawatakasirika, watafurahi.
ndiyo.
Malizia verse, msikie sasa.
Inasomeka hivi:
Ndiyo.
nami ninawapa uzima
Na ehe,
Tia tia mkoa na tia kwa na tia nani ndio.
milele,
naye anawapatia. Rudilia pale pale, yule anasemeka nini?
nami ninawapa uzima milele
Aseme Yesu anawapatia uzima. Wale wa kondoo za Yesu, Yesu anawapatia uzima wa milele.
wa milele. Ndiyo,
Eske uzima wa milele iko na mwisho?
hapana,
Ehe, tuendelesha, anasemeka nini?
nao hawatapotea hata milele.
Aseme wale wenye wameitika Yesu hawatapotea hata milele.
Leo Yesu.
Si nani ndio anasema ile? Malizia verse, aseme hawatapotea hata milele.
Ndiyo,
Aseme Yesu anawajua wakati wamekuya kwake hawatapotea hata milele.
ndiyo, wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkono wangu.
Malizia verse. Wala hakuna mtu wala kitu fulani kenye kinaweza kia kinamnyang'anya toka mikono ya Yesu. Aseme je, umefanya tendo fulani, ero ile pale unaanguka mikono ya Yesu. No, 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 no.
Ndiyo,
Hakuna hata kitu kimoya kenye kitakukutosha katika mikono ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu Kristo. Ndiyo,
Aseme anakupatia uzima wa milele, na ile uzima wa milele kama ni kitu kia milele, eske kitu kia milele kiko na mwisho kweli?
hapana,
Kitu kia milele hakina mwisho.
ndiyo.
Wakati Yesu anakupatia uzima wa milele ni ya milele. Amen, amen, amen.
Amen, amen,
Amen, amen. Mwenye iko na ulizo kwenye nimesema kuya uliza. Kuya uliza furaha huko huru. No, mimi sitakujibia huko kule. Iwa hapa, iwa no alichi kule. Haupendi uende mkamera. Kia simamia hapa basi, uko huru. Amen, amen.
amen.
Kufika mparadiso haiko juu ya comportement ya mzuri.
Ndiyo,
Wewe Mkristo mwenye unaitika Yesu sai, unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anaondoa dhambi zako, hata uliafishe comportement ya namna gani.
ndiyo,
Mtu asikudanganye, siku unatoka mumwili unafika mparadiso. Unasikia? Wewe unashinda hawa watu wenye wanaendaka wenye biko napita huko na magazeti.
ndiyo,
Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Wale wote.
Mimi napenda niulize.
Kwa pale, kwa pale, kwa kwanza. Tulia kwanza. Presio, presio. Merci beaucoup. Unashinda wewe Mkristo, unashinda hawa wenye wanapitaka huku, wa témoins de Jéhovah. Tous les témoins de Jéhovah ce sont des païens.
Wote ni wapagani. Kama uko kule kuya onesha, kuya nikuonesha gisi Yesu ndio Mungu wa kweli. Yeye ndio Yehova mkombozi. Wewe unashinda, wewe Mkristo unashinda wale wote. Wewe Mkristo unashinda hao wenye wanaitwa kama Wahoro, unawashinda. Wale wote ni wapagani. Wewe Mkristo unashinda wenye wanashita kama Waroma. Yesu ndio imani iliyotoka kwa mitume. Wewe Mkristo unashinda wale wote ni wapagani. Wewe Mkristo unashinda wenye wanashinda wanasimama kumalase kwa iko nasema fulani sie tuko wapelere, fulani alifanya dhambi. Wewe Mkristo unashinda wale wote ni wenye dhambi, Yesu hawajue.
Ndiyo,
Hata kama unaafishe comportement ya namna gani, wewe Mkristo, wale wote wenye biko naenda kufa mu majene ya 20 jours habakulake, biko natafuta miujiza, wale wote watakufaka wanaenda mumoto. Lakini weye hata uliafishe comportement namna gani, mbinguni ni yako.
ndiyo, ndiyo,
Yohana wana tudanganya aseme inaomba tunashikaza kaza tuende basi tukwenda kuchakula, wanapiga kengele kule yulu ngwe, unashikaza hiyo nisichelewe. Mungu anashikaza kaza ku Mungu. Mungu ndio shakia tutafuta.
ndiyo, ndiyo.
Amen, amen. Njoo dada, Yesu ameleta mzigo ya laini.
Amen.
Wakati uko mjisomo, kumbe unakuwa na uliberte. Na ile liberte bien sûr haitakuingiza mambo mabaya, lakini ule Yesu wakati uko ndani yako ataanza kuongoza kama utatembea namna gani.
Ndiyo,
Hapana, tunakutia kwa mzigo yenye nawe na mimi ninakutia kwa mzigo yenye na mimi siwezaki. Amen, amen. Un chrétien ne peut pas perdre le salut.
amen.
Hata alikufia wapi? Hata alikufia Munganda. Ninasema hata alikufia Munganda. Un chrétien, wewe mwenye unaamini Yesu unatubu na batizo kwa jina la Yesu, hata ulikunya pombe, wewe Mkristo unakufa unaenda mbinguni. Ile ndio kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Kama unasema nini nadanganya, kuya sema mabongo basi, kuya sema vyako basi. Ndio sie tunatembeaka tuko na assurance. Parce que tulibambia, ngoja hapa nimpatie parole. Sie tulibambia juzi, tuseme mwaimu kuna yote. Kila kanisa yenye iko hapa mwaimu kuna. Ye inasema sema sie tuko kanisa ya Kikristo. Ile haiko kanisa ya Kikristo, ni ya kanisa ya mapagani.
ndiyo, ndiyo,
Na kila mtu mwenye anayejiita kule aseme yeye ni Mkristo, aseme yeye niko Mkristo. Hata ukuwe mama, hata ukuwe mshakuru, hata ukuwe mtu gani, useme yeye niko Mkristo. Ninakwambia wewe uko mlaaniwa, hauko Mkristo.
ndiyo.
Jina ya Kikristo iko na valeur wakati mie na bandugu yangu tunafika pale. Parce que sisi ndio tunatangazaka ule Mungu wa kweli, Yesu Kristo. Leo nasema kwa Mkristo kwa jina la Baba, la Mwana. Eske Yesu alifanyaga na hivi?
Hapana.
Un chrétien ne peut pas perdre le salut. Nani atauliza?
Ndiyo.
Wewe kamata micro. Oui, uliza frère.
Papa nauliza hivi. Kwa nini Yesu alisemaka aseme mnapaswa kusali kwa jina la Baba bila kusali kwa jina langu?
Oui papa. Rudilia mkesho tuwate sikie bien.
Kwa nini Yesu alisemaka mnapaswa kusali kwa jina la Baba bila kusali kwa jina langu, kwa maana amenituma nije nifundishe watu jina lake.
Okay, na sisi tunakuuliza sasa jina la Baba ndio nani?
Jina la Baba, jina la Baba yenye mimi najua
Samahani, ninauliza kwa na usikie. Jina yenye utupatie jina yenye Yesu aliambiaka watu aseme jina ya babangu njoo hii. Tupatie ile verse pour que tujue kama jina babake Yesu njoo nani.
jina ya babake Yesu ndio Jehova, ndio Jehova, Jehova.
Yeye njoo nani? Yeye njoo nani? Tupatie verse.
Verse, ndiyo, ndiyo,
Bo, mimi sijui mimi najua jina yake,
Okay, tupatie verse. Tupatie verse tuseme. Eh?
najua jina yake, mimi sijui kama ni Besika.
Tupatie verse tunasoma Biblia. Juu sisi tunataka kuonesha kisi Yesu yeye njoo Baba. Unasikia?
ndiyo,
Sisi tunataka kuonesha kisi Yesu njoo Yehova.
ndiyo.
Parce maana ya Yesu ni kusema Yehova mkombozi. Unasikia? Nikamatie Esaïe. Esaïe chapitre 9 verset 6. Tunataka kuambia na ujue kisi Mungu ni mmoja. Hakuna kusema kuko Yehova, kunakuwa na Yesu, kunakuwa na Roho Mtakatifu, kuna ile ni ujinga yenye watu hawajuake. Okay, njoo ile. Esaïe chapitre 9 verset 6 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Oui. Aseme kwa ajili yetu sie wanadamu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Pale niko na tabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo. Tumepewa mtoto mwanaume, ndio.
Na utawala utakuwa juu ya bega lake,
Na utawala utakuwa juu ya bega lake. Ndiyo,
Usome tu.
ndiyo.
Kwenda
na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
Na jina lake aseme mwenye atakuya ataitwa mwenye ajabu, ndiyo, mwenye shauri,
Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo,
Mungu mwenye uwezo. Mwenye atakuya atakuwa Mungu mwenye uwezo,
Baba ya milele,
atakuwa baba wa nini?
wa milele, wa milele, wa milele,
Atakuwa baba wa nini? Atakuwa baba wa nini? Mwenye atakuya atakuwa baba wa nini?
wa milele, wa milele, wa milele.
Maanake Yesu alikuwa baba wa nini? Maanake Yesu alikuwa baba wa nini? Kamata Matthieu chapitre 7. Matthieu chapitre 6 hata verset 9. Matthieu chapitre 6 verset 9. Parce que washatudanganya seme, Yehova iko kule na Yesu iko kule na Roho Mtakatifu iko kule. Ile ni uongo mtupu. Mungu ni mumoya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Un seul Dieu. Son nom c'est Jésus Christ. Maana ya kusema Yesu Kristo ndio kusema Yehova Mkombozi.
ndiyo, ndiyo.
Ndio ile maana yake. Voilà, Matthieu chapitre 6 Pascal uliza juu ya kuomba. Pourquoi Yesu alisemaka tukue naomba
Baba naye.
Baba, mais tusikuwe naomba yeye? Asa asikie kama Yesu alikuwa anasema nini. Matthieu chapitre 6 verset 9 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Oui frère. Basi ombeni hivi. Yesu ndiye anasema, aseme mtakuwa naomba hivi. Baba yetu uliye mbinguni.
mbinguni, ndiyo,
Yesu si ndio anasema vile? Baba yetu mko naomba Baba yetu uliye mbinguni.
mbinguni,
Endelesha.
jina lako litukuzwe,
Jina lako litukuzwe.
kuelekea mkono.
ufalme wako uje
Ufalme wako uje. Achia pale. Yesu anasema tukue naomba Baba yetu aliye wapi?
mbinguni.
Maanake mwenye iko mbinguni ndio tutakuwa nafanya nini?
Tutakuwa na momba.
Ndio mwenye tutakuwa naomba.
Ndiyo,
Sawa. Maanake mwenye iko mbinguni ndio baba yetu mwenye tutakuwa nafanya nini? Mwenye tutakuwa naomba.
ndiyo.
Kamata Jean chapitre 14 verset 14. Tuke tujue ule baba yetu mwenye iko mbinguni mwenye tutakuwa naomba. Ule baba mwenye iko mbinguni mwenye tutakuwa naomba jina yake nani? Jean chapitre 14 verset 14 inasomeka nini? Jean chapitre 14 verset 14 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kama mkiomba neno gani kwa jina langu
Ndiyo. Msikie jinsi Yesu anasema sasa. Kama mkiomba neno gani kwa jina langu nitali.
nitalifanya. Fanya.
Nani ndio atalifanya?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Nani ndio atalifanya? Si ndio ile?
Ndiyo,
Alisema baba yetu uliye mbinguni. Hapa na kia kionyesha wazi kwamba wakati mnakuwa naomba mwenye iko mbinguni ni ule mumoya Yesu Kristo.
ndiyo,
Na anasema ili mupate sasa jibu, muombe lote kwa jina langu nami nitali.
ndiyo, fanya.
Hapana kusema Yesu aseme Baba atalifanya, yeye anasema mimi nitalifanya.
Ndiyo, amen.
Amen, amen. Kamata Efesie chapitre 4 verset 10 puke tuoneshe uke mwenye alishukaka mbinguni njo mwenye alipandaka ule mumoya. Haiko kusema seme ni watatu ni wanne ni wakumi. Hapana, Mungu ni mumoya. Son nom c'est Jésus, Jésus Christ.
Waefeso.
Efesie 4 verset 10 inasomeka nini? Kila kanisa ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndiyo, ndiyo,
Kila kanisa ya kusema ni ya la Trinité, la Trinité c'est du diable.
ndiyo,
Aseme Mungu utatu mtakatifu. Kwa nipatie verse ya kuonyesha kisi Mungu utatu mtakatifu njoo hii. Verse njoo hii. Njoo hii.
ndiyo,
Tupatie kitabu plutôt bi verse ya kusema aseme kuko Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tupatie verse. Haitakuwa hata kidogo. Njoo kiko naacha wengine biko nasemea kule hawakuye uliza. Paske wanajua njoo nini? Njoo kweli.
kweli, ndiyo, ndiyo.
Si njoo ile frère. Oui, malizia verse inasomeka nini?
Inasomeka hivi: yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile.
Oui frère. Yule aliyetoka mbinguni ndiye aliyepanda tena. Ule mwenye alishuka ndio mwenye alipanda tena. Haiko kusema Yesu alipanda na baba yake na iko kule na Roho Mtakatifu na iko Goma na baba na iko wapi? Hapana, il y a un seul Dieu. Mungu mmoja mwenye alitoka mbinguni anashuka anakuya hapa kudunia anakuya okoa wanadamu. Ule mmoja ndio mwenye sie tunatangazaka na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo,
Yeye ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Mtu asikudanganye aseme kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na wale watatu ni mumoya.
hakuna. Ndiyo,
Ile ni mafundisho ya kishetani yenye tunakanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Nikamatie Mika chapitre 1 verset 3 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Kwa maana tazameni, Bwana anatoka katika pahali pake,
Msikie kweli. Ndiyo. Mungu yuko na tabiri mkitabu cha Mika, katika kinywa cha Mika anasema ninatoka katika mbingu. Mungu atatoka katika pahali pake. Oro Mungu anakuwaka wapi? Mbinguni. Ndiyo.
atashuka na kukanyaga pahali pa juu,
Atashuka kudunia hapa, atakuya hapa kudunia, atakuya shuka, atashuka hapa na kanyanga huu budongo. Ndiyo.
pahali pa juu pa nje.
Atakuja na kukanyaga pahali pa inji, il viendra piétiner, atakuya kanyaga, atakuya kanyaga pahali pa inji. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu asikudanganya aseme Mungu ni utatu. Mungu wa utatu c'est un chien.
Ndiyo, ndiyo,
Mungu wa utatu c'est un démon.
ndiyo,
Mungu wa utatu c'est un païen.
ndiyo,
Mungu wa utatu c'est un démon. Tunamkanyakia kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Tunamkanyakia kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakwambia kweli, bali kuna ujana bure.
Ndiyo,
Yesu hakujua ungali katika dhambi. Ile ndio kweli. Biblia iko wapi? Nikamatia Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37. Inasomeka nini? Mtu asikuwa na kudanganya aseme aliwaambia enendeni, enendeni. Wenye Yesu aliambia walikuwa wasokulu yako kweli. Wenye Yesu alituma walienda batiza kwa jina la Yesu. Tena wale wenye Yesu alituma wanasema tufanye yote kwa jina la Yesu. Na wewe unasema tunapobatiza Yesu alituambia. Wengine iko huko amujua mtumishi amujua Chipita alikia akanikuta kuropo EVGH asema kia pande bana mie alienda kuta moto moto moto. Haleluya, haleluya.
amen.
Ndio ile.
Ndiyo,
Inashangaa watu niko nasema huko aseme ule iko nguvu. Mwende mwambie kama alishaka itaishia wapi. Bande de paye. Nilimuuliza tu question mbili, nipatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Niseme ya pili, nipatie verse parce que Biblia inasema tufuate imani ya mitume. Nikamuuliza wewe unafuata imani gani?
ndiyo,
Ah, pata leo mpaka saa hii mwende mwambie aniletee majibu. Parce que balikia wanashita hapa, tutakia na esrima hapa, sie tutakia na esrima hapa. Nisema okay, kama mnakia na esrima ni sawa wewe. Ibo mtu kuhubiri ifo akuwe na esrima kweli. Wewe onesha kweli hata bila esrima. Ndio maana tulikuya hapa tulizania atakuya, jua alisemaka ati jeudi, mercredi. Njoo hii leo kabafle tushakuya nako hapa karadio. Amen, amen.
ndiyo,
Ubatizo wa kweli ni wakati umeamini Yesu, unatubu, unabatizwa katika jina ya ule Yesu.
ndiyo,
Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye.
ndiyo,
Eh? Aseme naomba ubatizo kwa jina ya utatu.
ndiyo.
Eh? Kamata ile inasomeka nini?
Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Oui frère. Wakati waliposikia maneno haya,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakati watu walihubiriwa jina ya Yesu wakachoma katika mioyo yao, ndiyo.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakaambia Petro na mitume wengine, ndiyo,
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni
Petro akawaambia nini? Petro, msikie leo mwenye Yesu aliachia fungulo akasema, kenye utafunga kudunia kimefungiwa na mbinguni. Petro akasema nini?
tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Sikumbe pale pale Petro anasema mutubu mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wenu wote. Iwe vitu gani na vitu gani? Sikumbe pale anasema vile.
Ndiyo,
Mimi anasema watubu wabatizwe kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Wakati kuko avantage, wakati umebatizwa katika jina la Yesu, umeamini Yesu, umeitika Yesu, pale haiko kusema umeona chisomo sasa hiyo natoka mchisomo chetu waye, mie siwezi toka, haina probleme, hata ubakie kule hakuna probleme.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na kuko avantage ya kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
ndiyo,
Yesu Petro akasema nini? Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo nini?
mupate ondoleo la dhambi zenu
Ndipo mutapata ondoleo ya dhambi.
zenu
Yaani porque mtu apate ondoleo ya dhambi abatizwe kwa jina la nani?
la Yesu Kristo, la Yesu Kristo.
Abatizwe kwa jina la nani? Petro anasema ndipo mutapata ondoleo ya dhambi.
Ndiyo,
Yaani kila mwenye hayabatizwa kwa jina la Yesu angali katika nini?
dhambi.
Angali katika dhambi.
Ndiyo,
Amasa basi bwana bawaye. Ile ndio verite.
Ile ndio kweli. Ndio mtashangaa watu.
Ndiyo.
Nabii wa uongo, wewe pia unaonyesha maboko basi. Vie. Problème nini nataka kuambia mama ba papa, ba ndugu yangu. Mkuwe na bidii ya kuwa nasoma Biblia. Ile nikoseni na mapatia hayo.
Ndiyo.
Wasikuwe na badanganya, mkuwe na zoezi ya kusoma Biblia.
Ndiyo.
Tunamuuliza mwenye alibatizana kwa jina la Yesu, la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani? Aseme oh, Yesu alituambia. Eske ile ndio jibu?
Hapana.
Mkuwe nasoma Biblia. Mungu Yesu anasema taifa lake linapotea kwa kukosa kufanya nini?
Kujua.
Lisez la Bible. Hamutadanganyiwa hata kidogo. Kila kanisa ya kuomba watu wenye walishakufa ni ya shetani.
Ndiyo.
Kila watu wenye biko mkanisa ya kuomba watu wenye walishakufa ni ya shetani.
Ndiyo.
Watu wote wakufanya makarante mejuru wote ni wa shetani. Kila mtu mwenye iko mwa hii ropo mukuna, mwenye anavala mabage mashike, mwenye anavala mabage bangila bemisee kwa mikono yake, nakwambia uko chombo cha shetani. Paske Biblia inasema tunaweza tumainia Mungu mmoja tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu akutia chapelet kifua yake huko chombo cha shetani. Paske Leopold alisema hivi. Leopold alisema hivi.
Ndiyo.
Leopold alisema hivi. Nyie bamisionere tunabatuma mu Afrika. Muende ambia ba Afrika wakuwe na réciter chapelet mara 10 kusiku. Wakuwe na réciter chapelet mara 10 kusiku. Njia nini? Paske walijua kwamba chapelet, maombi ya chapelet iko maombi yenye iko satanique, inazimaka mémoire ya mtu yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mesi ya Bakristo original hatuombake maombi yenye walishaka tuandikia muitabu wala yenye iko kwa chapelet, no.
Ndiyo. Ndiyo.
Sie tunaombaka maana Mungu anatuambia tufungule kinywa naye atatujaza.
Ndiyo.
Wewe. Nani akwambia kale pale? Toka.
C'est une prière satanique.
Ndiyo.
Aseme inakuamkia Maria uliyejaa neema, mama wa Mungu, Bwana yu nawe, Bwana na mwana wako Yesu aliye nani, ni mubarikiwa. Entre nous, est-ce que ile ni maombi vraiment? Ni maombi inakuamkia. Nani ndio aliombaka vile mu Biblia? Biblia inasema ilikuwa jambo, ilikuwa kusalimia, wakasalimu, wakamsalimia.
Hakuna.
Eske hiyo ni maombi?
Ndiyo.
Haleluya. Ndio maana bandugu yangu tunapenda mutoke muujinga.
Amen.
Aseme taifa ya Mungu inapotea kwa kukosa kufanya nini?
Kujua.
Kwa kukosa kujua.
Ndiyo.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndiyo.
Ndio maana tunakuwa tunamkanyagia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kila mtu wa kuomba Maria anatia na bage kwa mkono yake. Inakwambia uko chombo cha shetani. Paske tunamkanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kama ni mama yako wa mbinguni mwambie kia nipiga kwanza. Aonge atatokea kule tunamtupia tu moto analungula kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Paske Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndiyo.
Pepo mkubwa.
Amen.
Niliwapatia masolo niseme alikuwa anatokea huku Itave, aseme mama njoo ile, watu wanalamukia hapo. Mama, amuja ule mwangalie mjua njoo ule mama. Watu wanalia njoo ule njoo ule njoo ule. Walienda jua ujumbe kwa sababu alikuwa bulozi wa wicha na njoo mwenyewe anakia batinga huku. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata unakatala, hata unapinga, mimi nakwambia ni pepo mkubwa.
Mkubwa. Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Wewe mwenye unamwaminia, oh, okay, haina probleme. Messi tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tunamkanyakia kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tunamkanyakia kwa jina la Mungu wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusemeshe kweli. Yesu eske alisema tuombe mama? Eske Yesu alisema tuombe mama?
Hapana.
Eske Yesu alisema tuombe mama?
Hapana.
Mathayo chapitre 6. Msikie kweli, mtoke muujinga. Mutatuchukia menjo kweli. Mutoke muujinga. Ile ni kweli na ni amina.
Ndiyo.
Mathayo chapitre 6 verset 9 inasomeka nini? Eske Yesu alisema tuombe mama?
Yesu alisema tuombe namna gani?
Inasomeka hivi: basi ombeni hivi:
Yeye ndiye anasomeka nini? Msikie kisi mtakuwa naomba, aseme nini?
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye Sikumbe Yesu anasema mnapoomba mkuwe naomba mama yetu uliye mbinguni.
mbinguni.
Mimi anasema tukue naomba nani?
Baba yetu uliye mbinguni.
Ndio maana le premier église de Satan sur terre, c'est l'église catholique romaine.
Ndiyo, ndiyo,
Hata unapinga wewe, kuya nikuonyesha tu kweli ya Biblia. Ndio ile.
ndiyo, ndiyo,
Si hatuko hapa kukia wafurahisha wewe.
ndiyo.
Amen. Eske si tumekuomba na sadaka yako?
Amen. Hapana,
Bakia na sadaka yako, mimi tunakwambia kweli ya le premier église de Satan sur terre, c'est l'église catholique romaine.
ya Biblia. Ndiyo,
Yaani wakati shetani anatoka kuzimu, anafika mumiti, anasema bwana, hii Ebola tutaipartage namna gani? Ale anapatia bo, wao niachie tu. Ndio anapatia hii kanisa yote huku, anaipatia Ebola yote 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 yote. Ndio mtu asikuwe na badanganya aseme sie tuko wa Protestant, sie tuko ba Dive, sie tuko ba Era, sie tuko ba Pelere.
ndiyo.
Wale wote wanasimamiwa na mtu mmoja, jina lake representant wa kwanza wa kwanza kudunia, ambaye wanaita Papa wa nani?
Waroma.
Papa wa Roma, le premier représentant de Satan sur terre.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen.
Sile ni kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Kila kanisa ya kusema Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
ndiyo,
Majina mengine wanasema bo Yesu ni Mungu lakini bo Yesu ni Mungu lakini kuko mkubwa kwa yeye. Ce sont des païens.
ndiyo,
Tunakia kanyakia mafundisho yenu kwa jina la Yesu, lakini Mungu ni mmoja.
ndiyo, ndiyo.
Son nom c'est Jésus.
Amen,
Jésus ndio Mungu wetu. Mwenye aliumbaka ba Témoins de Jéhovah c'est Jésus.
amen. Ndiyo,
Mwenye aliumbaka ba musulmans c'est Jésus.
ndiyo,
Mwenye aliumbaka ba Katolike c'est Jésus.
ndiyo.
Mwenye alikuumbaka na wewe pale hata unakatala c'est Jésus.
Amen.
Yesu yeye peke, le seul Dieu.
Ndiyo,
Mwa hii roho ya MUKUNA tunaacha jina ya Mungu mumoya.
ndiyo, ndiyo,
Mwa hii roho ya MUKUNA, mwa hii roho ya MUKUNA tunaacha jina ya Mungu mumoya.
ndiyo.
Son nom c'est qui?
Jésus.
Jésus Christ, le seul Dieu tout puissant, créateur des cieux et de la terre, mwenye aliumbaka mbingu na dunia.
Ndiyo,
Son nom c'est qui?
Jésus Christ.
Sasa tunakanyakia ule Mungu wa utatu kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Tunakanyakia ule Mungu wa utatu wa Warumi kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Parce que Mungu wa utatu c'est un païen, c'est un démon, c'est un candidat de Satan, c'est un chien.
c'est ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mungu ni mmoja. Son nom c'est Jésus.
ndiyo,
Son nom c'est Jésus.
ndiyo.
Jésus est le seul Dieu tout-puissant, le seul Dieu créateur de la terre et le ciel de la terre.
Amen.
Si ndio ile? Le ciel de la terre.
Ndiyo, ndiyo,
Jésus Christ. Hakuna Mungu mwingine. Ndio maana wakati mtakuwa naomba badada, ninawaambia kweli, wakati mtakuwa naomba muombe hivi, msikie.
ndiyo, ndiyo.
Aseme mkuwe naomba Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni,
Aseme tuombe Baba yetu aliye wapi?
mbinguni.
Amen, amen.
Amen.
Biblia si ndio imetuambia?
Ndiyo,
Aseme tukuwe naomba Baba yetu aliye wapi?
mbinguni.
Eske Biblia imesema tukuwe naomba mama yetu aliye mbinguni?
Hapana,
Biblia imesema tukuwe nafanya nini? Tuombe Baba yetu aliye mbinguni, na ule aliye mbinguni jina lake nani?
mbinguni. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sasa Mungu mwenye utakuwa naomba kwa njia sasa, kwa nasema Yesu Mungu wangu, ninakuomba Baba, Yesu, Yesu, Yesu Mungu wangu.
Ndiyo.
Kamata Jacques pale tukoje tulisoma Jacques 14:14. Uko naomba tu Yesu Mungu wangu, wewe ndio baba yangu, ninakuomba kitu fulani. Hapana kuomba mama, hapana kuomba Mungu mwenye ujue jina yake. Omba Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Jean 14.
Jean chapitre 14 verset 14 inasomeka nini? Msikuwa naomba Mungu mwenye amujue. Mungu mwenye aujue uko namuomba seki eh?
Ndiyo.
Aseme huko Mungu wa utatu, huko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa wale watatu unaombaka nani? Amen, amen.
Amen.
Mwingine anasema aseme wale ni babeli. Bo, unasema tuko babeli tena unasemea mbali. Nisie njoo hapo kia onesha mabongo basi. Biblia njoo iko hapo, si atupiganake, wewe kia onesha mabongo yetu. Amen, amen.
Amen.
Paske sie tuko moto, mtu mwenye iko mugiza hawezi fika kwenye tuko.
Ndiyo,
Amen, amen.
Amen.
Musikie gisi mtakuwa naomba Mungu. Ndio.
Inasomeka hivi:
Oui frère.
kama mkiomba neno gani kwa jina langu,
Yesu anasema kama mkiomba neno gani kwa jina langu, Amen, amen.
nitalifanya. Amen.
Sijua ule Yesu ndio anasema aseme kama mtakuwa naomba neno gani kwa jina la Yesu, yeye anasema nitalifanya.
Ndio, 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 fanya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani mwenye anafanyaka vyote ni nani? Ni Yesu.
Ndio,
Aseme ukimwomba kila kitu kenye unataka, yeye atakufanyia.
ndio, ndio,
Muonje omba Yesu. Yeye rudilia mverse watu wasikie.
ndio. Inasomeka hivi:
Msikie mwenye mtakuwa naomba kisha anasema mwenyewe peke peke. Yesu,
kama mkiomba neno gani kwa jina langu,
kama mkiomba neno gani kwa jina, nani unanitupia majiwe? Unanipiga majiwe nimekufanya nini? Bo, wewe endelea, endelea tu, kuna shida. Unaona piga majiwe tu. Wewe unaanza tu Yesu hatakuwa Mungu. Eh? Wengine walinipiga pale katedrale. Eske nishakufa? Si mie huyu. Wengine walikia tupasulia kwa mashemize. Eske tushakufa? Eh? Bo, wewe kazi yako ni kutupa majiwe, tupa basi. Yesu atabakia Mungu.
ndio.
Musikie gisi mtakuwa, musikie Mungu mwenye mtakuwa naomba. Jean 14:14 nasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Yesu anasema hivi,
kama mkiomba neno gani kwa jina langu,
kama mkiomba neno gani kwa jina langu, Yesu anasema atafanya nini?
nitalifanya.
Atalifanya. Dada, unaomba nini? Sema tu Yesu, ninaomba kitu fulani.
Ndio,
Kama unaomba kitu fulani, Yesu anasema nitafanya kile kenye utaniomba.
ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama Yesu.
Amen. Ndio, ndio,
Yesu ndio Mungu mmoja, Mungu wa Mukuna ndio Yesu.
ndio,
Le Dieu de Mukuna c'est Jésus.
ndio.
Mwingine mtoto jana alituambia aseme Mungu wetu huku ni padri, ule ni mjinga, mutoke mujinga. Mungu ni mmoja, jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndiye Mungu wa Mukuna.
Ndio,
Sasa Yesu anasema munapoomba neno gani kwa jina langu nitalifanya.
ndio, ndio.
Vile mwenye anafanyaka vile vyote ni nani?
Yesu Kristo.
Utakapoomba usiku ya leo, msikie Mukuna, msikie usiku ya leo. Saa utaomba useme, Yesu Mungu wangu, ninakuomba kitu fulani, ninakuomba hiki na hiki na hiki.
Ndio, ataifanya.
Yesu anasema atafanya nini? Atakifanya, atakifanya.
Ndio,
Wewe tu ungojee kile kenye utamuomba, Yesu atakupatia. Yesu ndio Mungu wa kweli.
ndio,
Nikamatie Jean Tite, wanje kutite Tite chapitre 3 chapitre 2 verset 13. Tujue Mungu wa kweli kama ni nani. Wasikuwa tudanganya seme Mungu ni utatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ile ni ujinga. Hapana. Badala niwaambie Yesu ndio Mungu pekee.
ndio,
Hata ulishakosa kitu, hata ulishakosa Bwana, ulishakazalia kwenu tu, ukeita jina la Yesu, Yesu iko kapata na kupatia Bwana.
ndio, ndio,
Watu na washakudharau. Yesu iko bien.
ndio.
Oh, Yesu ni Mungu wa kweli kabisa.
Amen.
Tite chapitre 2 verset 13 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui frère, tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa. Ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ambao Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ndio Mungu Mungu mkubwa ni mmoja, haiko wawili, haiko watatu.
Ndiyo, kubwa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Biblia inasema Mungu mkubwa jina lake nani?
Yesu Kristo.
Amen. Kumbe Yesu ndio Mungu mkubwa.
Amen.
Ndio maana sie tuko hapa mbele yenu, hatuogope mtu, hatuogope bulozi, hatuogope uchawi, na wenye banatupa majiwe hatuwaogope.
Ndiyo, ndiyo,
Tuko hapa tunatangaza Mungu mkubwa, jina lake nani?
ndiyo, Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ndio Yesu anasema wakati mtakuwa naomba, msikuwe naomba tena musema mama, mama utuombee, mama utuombee, mama utuombee, Malkia Wanyago utuombee, Malkia Kinyokonyoko utuombee. Eh? Yesu anasema vile.
Hapana,
Yesu anasema mnapoomba muombe Baba yetu uliye.
mbinguni
Katika Yohana 14:14 anasema nini? Mnapoomba neno gani kwa jina langu, yeye atafanya nini?
gani kwa jina langu atalifanya.
Atafanya kile kenye unamuomba.
Ndiyo, amen.
Haleluya! Katika kitabu cha Tito 2:13 tumekuta kwamba Yesu ndio nani?
Yo Mungu mkubwa.
Yeye ndio Mungu mkubwa.
Ndiyo,
Mungu haiko utatu, ila kanisa ya hapa Mukuna ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani.
ndiyo, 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 Ndio.
Aseme kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ah, ule Mungu jina yake nani? Vedile tuko watatu hivi, sie wote sie watatu, aseme sie watatu tuko mumoya.
Moja.
Ule Mungu iko na kichwa ngapi? Ule Mungu iko na hizi ngapi? Eh? Ule Mungu iko na hizi ngapi? Eh? Aseme huyu ni Baba na huyu ni Mwana na huyu Roho Mtakatifu njoo. Ule Mungu iko na kichwa ngapi? Tatu.
Tatu.
Iko na vitu hiyo vingapi?
Tatu.
Visisi. Iko na hizi ngapi? Hizi zingapi?
Sisi, sisi, sisi.
Ule Mungu iko na hizi zingapi? Iko na midole ngapi? C'est Dieu païen, c'est Dieu chien, c'est Dieu démon, c'est un sorcier, c'est un païen, c'est un démon.
C'est demo. Ndio, ndio, ndio,
Il y a un seul Dieu.
ndio, ndio.
Mungu ni mmoja. Son nom c'est qui?
Jésus Christ.
Jésus Christ.
Ndio,
Ndio maana kanisa zote zenye ziko hapa zenye zinauzishaka mafoto za hivi, unatuletea foto mwenye huyu Yesu mwenye havale wa kuvuta tumbaku, kukuosha anavutaka na tumbaku mwenye mnakiaka tuujisha, ndio Yesu anabeba na lumalete mulia anaenda wapi? Yesu iko buche havale, anavala naye kravati, koshi naye anavalaka na kravati. Ule haiko Yesu, tunamkatala. Ule haiko njoo Yesu.
Yesu.
Yesu yeye ni neno, Yesu haiko foto.
Ndio,
Niliwaambia magharibi ya leo, kila mwenye iko na foto ya Yesu mnyumba yake, enda katakata uende nayo kuwese.
ndio,
Ule haiko njoo Yesu.
Yesu. Ndio, ndio.
Yesu yeye ni neno. Haleluya, haleluya.
Amen.
Enda katakata foto zote za mwako, ende nazo kuwese. Hakuna mwenye alipichaka Yesu foto.
Ndio, hakuna.
Nani ndiye alipichaka Yesu foto? Hakuna.
Ndio,
Wamekuja kudanganya na mafundisho ya kishetani. Ndio maana na sisi tuko naonesha mabongo yao.
ndio, ndio,
Hatuogope mtu. Hata utupe majiwe tuko tu hapa.
ndio,
Hata mvua inanyesha tuko tu hapa.
ndio.
Tunakia tangaza kweli.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakwambia kweli, ulinawaka bure.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe ulinawaka, ulinawaka bure.
Bure. Ndio,
Ulienda kula pilau bure, walikuuziaka nguo ya bure, lakini Yesu hakujue.
ndio, ndio.
Amen, amen.
Amen.
Yesu hakujue, lakini Yesu anajua wale watu wenye wamebatizwa kwa jina lake, wale wenye wamebatizwa kwa jina lake ndio wenye Yesu anajua.
Ndio, ndio,
Wale wenye wamebatizwa kwa jina la Yesu ndio wa Kristo, na ndio wenye liko hapa Mukuna, wenye walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndio wenye Yesu anatafuta.
ndio.
Ubatizo wa kweli unafanyika kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Ubatizo ya kweli inafanyika kwa jina la Yesu Kristo, ndipo unapata ondoleo ya dhambi.
Amen. Ndio,
Ndio dhambi zinakutoka hako.
ndio.
Rudia mwa ile verse watu waisikie. Rudia mwa ile verse watu waisikie.
Actes des Apôtres.
Actes des Apôtres 2 verset 37 à 38. Matendo ya Mitume 2:37 inasomeka nini? 37. Matendo Oui frère.
Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Wakati watu walisikia maneno ya mitume liko na hubiri jina ya Yesu,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachoma katika mioyo yao. Ndiyo.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakaambia Petro na mitume wengine, wakawaambia nini?
ndugu zetu, tutafanya nini?
Aseme ndugu zetu tufanye nini? Petro akawaambia nini?
Petro akawaambia, tubuni, mkibatizwa katika jina la Yesu Kristo,
Tubuni. Aseme tubuni mubatizwe katika jina la nani?
La Yesu Kristo, La Yesu Kristo, La Yesu Kristo.
Katika jina la nani? Katika jina la nani? Kama haujabatiziwa kwa jina la Yesu ungali mpagani.
Ndio, ndio,
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka hakutumiwaka na Yesu.
ndio,
Paske wote wenye walitumiwa na Yesu, wote wenye walitumiwa na Yesu, wote walibatiza kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote wenye walibatizwa kwa jina la Yesu ni wale wenye hakika ndio wa Kristo original.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Hey, Yesu ndio Mungu wa kweli. Yaani kama huyu abatizwa kwa jina la Yesu ungali mpagani.
Ndio, ndio,
Hata unatoa sadaka ni bure.
ndio, ndio,
Hata unatoa moja ya kumi ni bure. Hata unalamukia kucha kwanza ni bure.
ndio.
Hata unaenda kucha pili ni bure. Wakati yako inakufa bure.
Bure.
Siku utakufa mwenye atakukaribisha ni nani?
Shetani.
Shetani atapiga mikono ati o mwana wa yoyoyo lulikuwaga luchirwe hanukusikiaka ye luchiru njo lule tunalungula nalugwa.
Ndio,
Hey!
Ile ndio kweli.
Ndio.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu angali katika nini?
Zambi.
Tunawaambia kweli, sio tu tunawaambia kweli, tunapita katikati yenu. Ndipo nilianzia juzi hapa. Mwenye anasema sema niko nasema bongo. Tena akionyesha bongo yangu.
Ndio.
Andre mie naye nani wa bongo?
Yeye.
Yeye ndio wa bongo.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote ya kubariki mariage ya mwanaume na mwanaume ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Kila kanisa yote ya mwaimu kuna yenye inaongozewa na mwanamke na mwanamke, mwanamke ndio anaisimamia ile kanisa ni mausolée.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye iko baba de marini ya shetani. Kila kanisa yoyote yenye iko baba de cœur ni ya shetani. Kila kanisa yoyote yenye iko baba pape, ba cardinal, ba archevêque, ba monseigneur, c'est une église de qui?
De Satan.
De Satan.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ile ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Tunasema bila oga ni ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani.
Ndio. Ndio.
Wewe mtu anasema aseme, yeye anasema uongo. Wewe tupatie verset moja kwenye Yesu aliachaka un archevêque.
Ndio.
Haiko. Wa frère, hatupigane na nyie, mwende soma Biblia tu.
Ndio.
Hakuna.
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 Ndio.
Ndio tu anasema yote hapa ni nini?
Ni kweli.
Kweli.
Ndio.
Yote ni nini?
Ni kweli.
Kweli. Na kama uko wa Mungu utafanya nini? Utavipenda.
Naipenda.
Na kama uko wa shetani utafanya nini? Utavichukia.
Ndio.
Wa Mungu wanavichukiaka.
Ndio.
Na plutôt wa Mungu wanavipendaka. Wa Mungu wanavipendaka.
Ndio.
Lakini wa shetani wanafanya nini?
Anachukia.
Sasa mwenye amekuwa ananitupa kwa majiwe. Eske sisi tumemfanya nini?
Hakuna.
Hatuibe kitu, hatufanye nini?
Ndio. Ndio.
Anakia anatupa kwa majiwe. Elona wewe ulijipemulia kwa nini? Unatupa tu lijiwe tu tu. Mama unafuata nipige hapa lijiwe tu. Iba umefanya nini?
Hakuna.
Haufanye kitu.
Ndio.
Kila kanisa lolote yenye inakuwa na mapape, inakuwa na bakardinal, inakuwa na bamonseigneur, inakuwa na baarchevêque, c'est une église du dragon.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kanisa ya shetani.
Amen. Amen.
Uko ndani yake unakufa unapotea.
Ndio.
Ile ni kweli.
Amen.
Kama unapenda uingie mkanisa ya Yesu, pia tukuoneshe. Pia tuoneshe njia, tukuoneshe kama kanisa ya Yesu ndio ya wapi.
Ndio.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka pape.
Hakuna.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka monseigneur.
Hakuna.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka archevêque.
Hakuna.
Hakuna, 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 hakuna. Sasa wale walitokaka wapi?
Ndio. Hakuna.
Angalia, aseme mie anakuwa anatokea mgara anasema kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nyie wote mara wa nyie wote hivi. Eske Yesu alifanyaka na hiyo?
Hapana.
Ay, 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 ay. Anatokea mule alikavimba na lurobe hivi. Lurobe. Eh? Amen.
Ndio.
Sie tunakiaka haribisha Sie tunakiaka haribisha.
Ndio. Amen.
Tunakia panza panza vya shetani.
Ndio.
Tunapanda sasa vya Yesu.
Amen.
Anatokea mgari na lurobe ashavimba hivi. Anakia na fimbo hivi. Anakia na fimbo anawasalimia hivi. Anavala na bage kwa mkono yake. Tunamuuliza, "Iba ulilungaka na nani?"
Hakuna.
Hana bibi naye anavala nini? Bage.
Bage.
Wewe archevêque, wewe archevêque, ulilungaka na nani?
Hakuna.
Sie paye. Anavimba hivi, anavimba maborobe, anakuja anafika kwa altari anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Na lichiru linasema amen. Leo tunamuuliza, tupatie verse kwenye Yesu aliachaka monseigneur.
Hakuna.
Aseme fumbo ya imani ni kubwa. Usifate matendo yetu, fata matendo ya Eklesia. Sie tunakiaka haribisha.
Ndio.
Hatuko hapa juu tukia kufurahisha.
Ndio.
Inaomba tunakwambia kweli. Rudia mwa ile verse watu waisikie.
Ndio.
1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Musikie kama Yesu aliachaka pape. Eske Yesu aliachaka pape?
Ekorendie
1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Inasomeka nini? 1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Inasomeka nini? 1 Corinthiens chapitre 12 verset 28 inasomeka nini?
iko hapo.
28 inasomeka nini? Okay, msikie kweli, msikie kweli.
Inasomeka hivi.
Na Mungu ameweka wengine katika makanisa.
Na Mungu ameweka wengine katika makanisa.
Wa kwanza mitume,
Wa kwanza mkanisa ni nani?
ni mitume, ni mitume, ni mitume,
Wa kwanza mkanisa ni nani? Wa kwanza wa kanisa ni nani? Na leo wa kwanza mkanisa ni Papa wa Roma.
Ndiyo,
Unaona? Wa kwanza mkanisa ni nani?
ni mitume, mitume, Ndiyo,
Wa kwanza mkanisa ni nani? Ni mitume, un apôtre. Yaani mwenye anapitana iko na panda, iko na jenga kanisa, iko na panda visomo. Un apôtre ni mitume.
ndiyo,
Et pourtant Papa wa Roma wanasema njo représentant wa Yesu kudunia. Uwe Mungu ametia wa kwanza ni nani?
ndiyo,
Ni mitume.
mitume.
Papa ilitokaka wapi?
Wapi?
Archevêque ilitokaka wapi?
Wapi?
Amen, amen.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye inakuwa na mapadre, inakuwa na makardinali, inakuwa na mamonseigneur, inakuwa na mamasere, ni ya shetani.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Basikia wanakuwa wanatudanganya, aseme sie tutakamata sakramenti, mimi ni masere, sitaoa, sitaolewaka. Na padre anasema ninafanya sakramenti, sitaoaka. Lakini angalia masere alienda na maziba vidogo mkuvaa miaka 3, unaangalia ile maziba yake miaka 3 imeselelema za mapapai. Juu ya nini? Wapadri wanagusa maziba ya wamasere terrible, parce que ce sont les serviteurs de Satan.
ndiyo,
Sie tunakiharibisha, sio kweli?
ndiyo,
Wengine wanasema sie tuko wa monsenyeri wa Butembo.
ndiyo,
Mimi angalia watoto watatu wenye anazala mu Butembo puke watu wasijue.
ndiyo,
Amen, amen.
ndiyo. Amen.
Tunawaambia kweli, mtapotea pasipo kujua.
Ndiyo, ndiyo,
Sie tunakiweka onyesha kweli ya Yesu na tunapita.
ndiyo,
Kila kanisa yoyote ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya shetani.
ndiyo,
Wakristo wote wenye wanatusikia, wenye wanafuata mahubiri yetu, wale wote watafikaka mparadiso. Lakini mukatolika, lakini musebeka, lakini muadventiste, wenye wanaenda kwa maombi, wanaenda mjene ya 40 jours, wanatoaka moya ya 10, wanasaidia wayatima, wale wote watakufa, wanahukumiwa.
ndiyo, ndiyo,
Lakini sie na wandugu yangu, sie njo Wakristo wa Butembo.
ndiyo.
Haleluya, haleluya. Sie njo Wakristo wa wapi?
Amen.
Wa Butembo. Ile ndio kweli. Kama na uko Mkristo ukionyesha kweli yako, ndio kama ukionyesha uko nani? Uko wa shetani.
Ulashi. Ndiyo, amen.
Amen, amen. Tumepanda hapa Mungu wa Mukuna, tumesema Mungu wa Mukuna ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Hata kuwa hata utatu ule wa utatu, c'est un chien, c'est un païen, c'est un candidat de Satan, c'est un bandit, c'est un chien.
Sede. Ndiyo,
Lakini Mungu wa hii ropwe, wamotare munisikie bien, Mungu wenu mwenye tunawaachia jina lake nani?
ndiyo, Yesu Kristo,
Mungu mwenye tunamwaachia jina lake Yesu Kristo.
Kristo. Ndiyo,
Usiku wakati mtaomba, msiombe mama nyoko nyoko tuombee, mama wanani malikia chitasamba tuombee, mikali vitu gani tuombee.
ndiyo,
Usifanye ile erreur, lakini uombe nani?
ndiyo, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Utasema Yesu, ninakuomba hiki, ninakuomba na hiki.
Ndiyo,
Wakati utaomba, ninajua Yesu atakupatia, Yesu atakujibia, Yesu hakika atakujibia.
ndiyo.
Magharibi ya leo, watoto wa Mukuna, Mungu anawapenda. Mungu abariki Kongo, Mungu abariki Butembo. Ninakuwaka nyuma ya Hotel Believe, ninakuwaka na hapa.